Wake zao ambao ndoa zao zimevunjika. Stamina tumeona the same, kwa Mabeste tumeona the same, mke wake Mabeste the same, mke wake Stamina the same. Tofauti na wewe ambaye unasimama kwenye media kusema kwamba mke wangu amesababisha mafanikio haya na haya na haya haya. So unapokutana na tech,
Japo tunajua kuna yanatokeaga, unajua vikombe lakini
yes, yani vikombe vinakaa kwenye makabati vinagongana.
hajawahi hata siku moja hata kuandika tu, lakini anampenda mke wake na ni mwaka wa 10 si na ngapi saizi wako kwenye ndoa.
No. Take yako wewe kwenye hiki ambacho kinaendelea. Sorry I didn't ask this. Lakini take yako ni nini?
Well, naamini hata wao wakati wanapendana walikuwa wanaambiana hivyo, wanapostiana na kupenda, bila wewe siwezi hivi. Ni kawaida sana. Lakini ndoa inapovunjika inatoka, kunasema kuna mstari laini sana kati ya chuki, kati ya upendo na chuki. Na hawa sio mara ya kwanza kutupiana maneno. Tumeona tu hata kwa Marekani Swizz Beatz na ex wake pia wametupiana sana maneno mtandaoni. Kwa hiyo ni kawaida, lakini busara tu itumike kwamba hasa kwa wale ambao wana watoto pia, unaona kama Mabeste na Lisa, kwamba wanapokuwa wanatoa siri zaidi na kwa hasira hivyo, sio, hakuna afya kwa watoto wao. Baadaye watoto wao wakija kuona watajisikia vibaya. Kwa hiyo wapunguze hasira kidogo, au sio? Wameshaongea vya kutosha, kilichobaki sasa hivi maisha yaendelee, kila mmoja amesha move on, huyu ana wa kwake, huyu ana wa kwake. Wakubali kwamba hiyo imetokea na watunziane heshima tu sasa kilichobakia. Yeah.
Na unadhani wapi tunafeli?
Ni hasira tu, na hiyo unajua ni natural. Hamna feeling ya hasira sometimes huwezi control. Na wakati mwingine unasema ukiongea ukiwa na hasira pengine baadaye unaweza ukajuta, sio? Yes, kwa hiyo nadhani wa chill na walichokisema kimetosha. Maisha yaendelee, na uzuri binadamu tunasahau haraka. Kwa hiyo nadhani Mungu atawasaidia, ataisha. Yeah.
Kwa hichi ambacho amekiongea bro, na tusishangae kuja kuona mapenzi yao yamerudi kwa kasi pia zaidi, ikawa wakapendana tena wakawa kama zamani.
Kina Mabeste. Sema internet does not forget. Na mimi ndo huwa kitu na pekee nakiogopa. Internet haisahau.
Sawa, kilichoenda mzee ukiondoa ni issue. Yeah.
Bana, tusije tukapata na swali lingine.
Hey, pamoja, pamoja.
Asante sana.
Tutakaa tutaongea zaidi. Haya.
Bana, leo ni baraka kwa sababu moja kati ya watu ambao wameni-inspire kuingia kwenye kazi za media, nimefanikiwa kufanya interview. You just don't know nimekuwa nikiitafuta kwa muda gani.
Na ni 2020 tumekuwa mwaka umeuanza vizuri, tumeuanza vizuri kwa pamoja.
Nimeuanza vizuri sana. Kwangu mimi nimeuanza vizuri sana. Anyways, tutaendelea pia kukupa update zaidi. That's obvious, ame to promise tutakaa naye, tutaongea naye kwa ukubwa, uchambuzi kuhusiana na exclusivity za entertainment na nini.
Wanataka kutumia ofisi yao.
Naona Baghdad anataka kutumia ofisi yake bwana. Sawa Baghdad.